Bana, this is Mwendokasi exclusive kama always kukusogezea exclusive na kila info ambayo inabidi uipate wewe. Leo tumepiga break kidogo tuongelee kuhusiana na sports, football, ligi na vitu kaa hizo, lakini hapa tuko na moja kati ya die hard fans wa Simba Sports Club, mkemia mkuu anaitwa K Mziwanda. Si mara ya kwanza kumuona kupitia mic za Mwendokasi TV, lakini leo amefika HQ, so tupige naye story. K, what's good? Mambo
Ah, mambo fresh, niambie.
fresh, vipigo viendelee.
Vipigo viendelee alafu haturingi wala nini.
Tulingi.
Haturingi kabisa.
Tuna Mungu.
Sisi tuna Mungu.
Oh yeah?
Yeah, unajua kwenye mambo ukimtanguliza Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda bie bie.
Sawa sawa.
Mukidi mukide.
Noma sana. Hongereni sana kwa ushindi wa jana. Botswana mmeliwakilisha taifa na mambo yamekuwa mengi lakini si mbaya. Tusikie maoni yako na ulionaje mchezo wa jana, mbali na maneno ya watani na vitu kama hizo, tutafika huko.
Mchezo jana ulikuwa mzuri. Of course, timu yetu ilijipanga kwa dakika 10 za mwanzo ambazo tuliweza kupata magoli na yalikuwa ni magoli ya papo kwa papo, ni utofauti wa dakika 2 kama sio 3, kwa maana dakika ya 3 tuliweza kupata goli kutoka kwa John Raphael Bocco, lakini dakika ya 6 tukaweza pia kupata goli kutoka kwa Engineer Tadeo Lwanga. Kwa hiyo zile goli za fasta fasta ziliwababaisha wapinzani wetu. Haukuwa mchezo mgumu wala haukuwa mchezo rahisi. Baada ya kupata zile goli, jamaa wa design fulani kama kipindi cha kwanza walipoa hivi. Kwa hiyo tungeweza kupata matokeo zaidi kwa sababu tulikuwa na mchezo mzuri kwa upande wetu. Ukimtazama kama mchezaji kama Bernard Morrison, kuna baadhi ya nafasi ilikuwa amezikosa, lakini kikubwa ni kwamba tunachokiamini kwamba tulichokwenda kukifuata kule ni ushindi, na tumepata ushindi mzuri, magoli mawili ugenini, si kitu kidogo, na tayari tuko mguu mmoja ndani kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo watakuja nyumbani kwa mchezo wa wapinzani wetu walionyesha mchezo mzuri licha ya ligi ya kuwa kusimamishwa takriban miezi 18, na wao walikuwa wakifanya mazoezi nje ya kwao, lakini bado mkubwa ni mkubwa tu. Unapokutana na timu bora lazima ukubali kujifunza. So wao pia walikuwa bora jana, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Walipokosea tukawaadhibu. Kwa hiyo tayari nchi tumeshaiweka kwenye mikono salama. Yaani nchi ipo kwenye mikono salama. Tunapochukua bendera ya Tanzania kwenda kuipeperusha nje, linapokuja kuja swala la kinchi, Simba huaga tunakuwa zaidi ya Simba. Yaani kama ni makali tunaongeza mara mbili ya. Kwa hiyo jana tulikuwa na mchezo mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni furaha kwa upande wetu. Tumempiga mtu kwao, na hii ikawe funzo kwa wale ndugu zetu ambao mara nyingi tunakuwa tunawabeba kutokana na uungwana wetu na ukubwa wetu, wajifunze kupitia sisi. Unapokabidhiwa bendera ya nchi kwenda kuiwakilisha nchi, basi hakikisha hulitii taifa aibu. Kwa hiyo kuna watu wamelitia taifa aibu kwa kupigwa nje ndani. Kwa hiyo sisi tuwaambie Watanzania kwamba taifa liko kwenye mikono salama na wala haturingi. Vipigo viendelee.
Sawa sawa. Wengine wataichukulia hii kama ni vile advantage kwa ligi ya Botswana kusimama zaidi ya miezi 18 na hata jitihada zao za Galaxy kwenda kufanya mazoezi South Africa, lakini wanahisi kwamba hii inaweza ikawa moja kati ya sababu ama faida ambazo mmezitumia vizuri kama wana Simba Sports Club kutokana na fitness yao kuonekana kudhorota sana katika game ya jana.
Narudia tena, jamaa walikuwa wazuri, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Wao kutokufanya ligi kusimama na nini, hivyo vyote ni visingizio tu. Unapokuja kwenye swala la ushindani, ni lazima uwe mshindani kweli kweli, kwa sababu taarifa ya CAF imetoka muda mrefu sana. Naamini walikuwa wamewekeza nguvu zao kwenye mazoezi ya mechi ambao wanakuja kuingia kwenye kupambana na Simba. Kwa hiyo swala la wao kutokuwa na mazoezi na nini, it's okay, ni moja kati ya sehemu ya mchezo pia ambayo tunaweza tukasema labda ilikuwa sababu, lakini sidhani kama ni sababu ya mashiko. Yaani ukimwambia mtu tulistop kwa sababu ya kitu fulani na kitu fulani, kwa sababu South Africa walikuwa wanafanya mazoezi. So ni mazoezi gani ambayo walikuwa wanayafanya? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waelewe kwamba jana walikosea wao, tukawaadhibu. Kwa hiyo wajipange na sisi bwana, kwa Mkapa hatoki mtu, walielewe hilo kwamba tunapokuja swala la nchi sisi tuko serious zaidi ya. Kwa hiyo hicho sio kisingizio, ni wao kujipanga, wajue wanaenda kupambana na giant toka Afrika, giant toka Tanzania. Kwa hiyo inabidi wajipange hivyo, wasilete visingizio kwamba ilikuwa hivi ikaenda hivi tukafanya hivi tukafanya hivi, itakuwa haina maana yoyote ile. Mchezo wa mpira Ni makosa, ukiadhibiwa umeadhibiwa, unarudi unajipanga na wewe uje kurudisha mashambulizi, lakini wajue wanakuja kucheza na Giant bingwa mara 4 mfululizo Tanzania kwenye ligi yetu. Lakini pia wanakuja kucheza na klabu kubwa Afrika Mashariki, klabu namba 1. Lakini klabu namba 1 ina mashabiki wengi. Lakini pia klabu namba 1 ambayo ndio klabu pekee ambayo imeweza kufika robo finali sio chini ya mara 3. Kwa hiyo wanakuja kucheza na timu ambayo ina uzoefu mkubwa na experience kubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hawachezi na watu ambao mpaka wafike hatua hizo lazima wabebwe kwanza, wapate mbeleko ama waende kwa viti maalum. Wanaenda na watu, wanacheza na watu ambao nafasi ambao wapo wameitafuta kwa jasho lao. Lakini pia hiyo hiyo nafasi ambayo wapo wamewatafutia na ndugu zao wengine, hivi vitimu vidogo vidogo, na wao waende wakajue ni kwa namna gani mashindano ya klabu bingwa yana radha yake na ukubwa wake. Yeah.
Mechi imekamilika, ushindi umepatikana. Jina ambalo linaendelea kutembea kwa kasi mitandaoni ni Aishi Salum Manula, moja kati ya watu ambao wanatajwa jana kuwa man of the match, na hii sasa inaweza kumfanya Manula kuwa miongoni mwa magolikipa bora kabisa Afrika, na kama ni kwa kumpanga basi ana deserve kuwa namba ngapi kwa sasa hivi kwa kiwango anachozidi kukionyesha, ikiwemo mchezo wa jana na kuonekana moja kati ya nyota wa mchezo katika mechi ya jana.
Namba 1 ni Manula, namba 2 ni Manula, namba 3 ni Manula, mpaka namba 5 ni Manula. Manula, tukisema Manula ni Tanzania wani, hatuzungumzi kwa maneno tu. Tunazungumza kwa evidence. Ukizungumza Tanzania ni mchezaji ambaye ni goalkeeper ambaye anaitendea haki sana nembo ya Simba Sports Club, lakini pia anaitendea haki sana nembo ya Tanzania. Kwa hiyo ana haki ya kuwa Tanzania One, na si Tanzania One tu kwa sababu ya maneno, ni kwa vitendo. Amethibitisha na watu wamethibitika na wamejua kwamba ya Aishi Manula ni Tanzania One. Ni goalkeeper ambaye yeye hanyaki mishale, adaki mishale, kwa sababu kwenye mpira kunaga mishale. Yeye anadaka mpira. Kwa hiyo kama unataka kudaka mishale, mwisho wa siku utaacha mpira, utaingia kwenye nyavu, utaenda kudaka mishale. Kwa hiyo kuna makipa ambao wao wanasifiwa kwa kudaka mishale na sio kwa kudaka mipira. Aishi Salum Manula, Ea Manula, Tanzania One, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Yeye anadaka mipira, hadaki mishale. Mishale inapigwa maporini huko. Kwa hiyo kama kuna watu wamemsajili goalkeeper ambaye wanahisi wao wanadaka mishale, kwenye football hakuna mishale, kwenye football kuna mpira. Na ndio maana tunaona badala ya watu kudaka mipira wanafuata mishale. Kwa hiyo anaacha mpira anaenda kudaka mishale, mwisho wa siku boko linatoka, mtu anafungwa. Yeah.
Wengine wanamjadili sasa Morrison, wanadai kwamba Morrison angekuwa serious kidogo mechi ya jana huenda tungekuwa tunaongelea magoli 6-7 mbele kutokana na nafasi nyingi ambazo alikuwa anazipata na kutokujiweka katika position. Alikuwa anajiweka position nzuri, lakini kutokutumia nafasi vizuri pia. Hili ulilionaje?
Nimemtazama Morrison jana, of course. Of course angekuwa serious tungepata magoli mengi. Sisemi kwamba hajakuwa serious jana, lakini tunajua Morrison ni mtu wa namna gani. Tunajua ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kuwapa pressure wale mabeki na wapinzani kwa ujumla. Kwa hiyo congratulations kwa timu nzima. Bernard Morrison jana angezidisha umakini zaidi. Sio kama hajakuwa serious, ni angezidisha umakini, tungeweza tukapata matokeo mazuri zaidi. Lakini kwa haya ambayo tumeyapata, God amebless, sisi tumeshukuru. Wana Msimbazi kwetu ni raha, burudani, hatuna stress. Asikwambie mtu bwana, Simba tamu. Simba, Simba ya sasa, Simba tamu we. Simba, Simba, Simba tamu we.
Sawa, uchambuzi wa Ali Kamwe, moja kati ya wachambuzi wa soka mahiri Tanzania. Mwishoni kule ameweka ile NB, wanaitaga nini Kiswahili ile? Sijui again inamaanisha nini, lakini inabidi tumweze.
Inabidi tumuulize Alikamwe.
Mwishoni imesisimua wengi sana na wamecheka sana. Ameandika waraka mrefu sana, mambo 10 ambayo ameona kwenye mchezo wa Galaxy na Simba. Na mwisho akasema Simba ni ile ile, kilichopungua ni kelele tu.
Of course. Simba ni ile ile. Yeah, kuna watu walizungumza kwamba Simba imepungua. Simba ni kutokana ambavyo tuliuza wachezaji ambao of course walikuwa ni muhimu kwenye timu yetu na walifanya kazi kubwa, tunawashukuru mpaka kesho, lakini wale pia ni wachezaji wana maisha yao na wanataka kusogeza maisha yao mbele, na Simba imekuwa kama daraja la kuwafanya watu. Ukicheza Simba unajulikana.
Yaani unajulikana kimataifa. Lakini ukicheza hizi Vibwengo FC utajulikana tu nanio Nangwanda sijaona. Yeah, lakini ukicheza Simba unajulikana kimataifa kwa sababu unakutana na majiant wa Afrika, unakutana na Al Ahly, unakutana na Mamelodi, unakutana na TP Mazembe, unakutana na isi. Yale matimu makubwa makubwa ambayo ni majiant ya Afrika. Kwa hiyo ukicheza Simba hiyo nafasi unaipata. Na ndio maana Luis Jose Miquissone amekuja Simba, amecheza, ameonekana. Clatous Chota Chama alikuwa anacheza kwao, hakuweza kupata nafasi sana kama alivyokuja Simba. Kwa hiyo Simba ni sehemu ambayo ukicheza unaonekana kimataifa, lakini ukicheza hivi Vibwengo FC, sijui ukicheza vitimu gani ambavyo havieleweki, unaweza ukajulikana tu, labda ukaenda Tanga, waja leo waondoka leo, hivyo. Kwa hiyo ndio timu ambavyo zilivyo, ndio zilivyo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwa ambacho kinazungumzwa, Simba ni ile ile ya 2021, ya 2020, ya 2019. Simba ni ile ile. Kilichopungua pale ni kelele tu za sisi mashabiki. Jana zilikuwepo lakini sio nyingi. Lakini Simba kuna watu wamezungumza mengi. Oh, Simba sijui imeshuka. Jamani, Simba ni Simba, Simba sio kuku. Simba hanyatiwi. Yeah, inabidi unapocheza na Simba ujifikirie mara mbili mbili. Umeelewa? Kuna watu wapo kwenye mashindano kwa ajili yako. Unajua Simba ni kubwa sana. Mimi I feel proud nikizungumzia Simba. Yani kuna vitu yani hata kama na njaa najisi nimeshiba kwa sababu tu naizungumzia timu ambayo mimi naipenda. Na sio kama naipenda tu, naipenda kwa sababu inanipa kile ambacho nahitaji. Kuna timu zipo kwa sababu inataka kuifunga Simba. Ni kwa nini? Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Yaani ukifunga Simba umefunga timu kubwa. Yaani usifikirie kwamba ni kitu cha masihara masihara. Yaani ipo hivyo. So binafsi yangu Simba ni ile ile. Simba yenye kiwango bora, Simba kubwa, Simba yenye mashabiki, Simba ambayo ni kwa Mkapa hatoki mtu, Simba ambayo inakwenda kufika hatua ya robo fainali na kufika hatua ya nusu fainali msimu huu, japokuwa kuna watu wana mashaka mashaka. Simba ndio inacheza. Wewe pilipili ya shamba ya kuwashia nini? Pambana tu wewe. Sisi tupo kwenye mwewe sasa hivi, tuko tunapaa. Kuna watu tayari wapo Songea huko. Umeona? Wanapigwa na vumbi. Unajua Songea kuna vumbi? Wewe Songea kuna vumbi bro. Mimi nimeenda Songea mechi ya nusu fainali Azam na Simba. Songea kuna vumbi, alafu sio vumbi jeupe, ni vumbi jekundu. Kwa hiyo kuna watu wanapigwa na vumbi jekundu. Wakati sisi tunasubiria kushuka airport tukiwa tuna. Kwa hiyo inabidi watu ifikie wakati watu wakubaliane kwamba Simba ni kubwa na ndio timu ambayo inaweza kuhimili kucheza klabu bingwa. Umenielewa? Na kuto kulitia taifa aibu. Kwa hiyo inabidi ifikie wakati serikali tuiombe. Yaani wao hivi vitimu vingine vituache kwamba katika zile timu nne Simba aende tu kuliwakilisha taifa. Yaani inabidi tu wakubaliane na hilo. Lakini wapo wadogo zetu ambazo tumewabeba wanafanya vizuri, wanatupa moyo. Biashara United of course wanafanya vizuri, congratulations kwao. Azam FC congratulations kwao, japokuwa juzi wametoa draw. Yeah, kwa hiyo inabidi wakienda ugenini kule wajipange kweli kweli, wale jamaa sio mchezo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi I feel proud, I feel happy, tuko vizuri. Narudia tena, sikwambie mtu bwana, Simba ta.
Hatari sana. 5 days ago kupitia akaunti yako ya Instagram pia mliliongeza joto kuelekea mechi hii, na kuna moja kati ya posti ambazo uliungana na mchambuzi pia na mwanahabari wa michezo Oscar ukaposti chapisho lake kwamba baba anakwenda kazini Botswana, mama amebaki kudanga mitaa ya Kigamboni. Comments zikamwagika sana pa.
Yeah, of course mama sasa hivi kaenda Songea. Yeah. Katoka Kigamboni kaenda Songea, na ni kudhihirisha tu kwamba yeye ni mdangaji wa kiwango cha juu, ila sio mchezaji mpira. Yeah, baba anarudi na atapokelewa. Baba ni baba tu. Baba ni baba. Na anarudi na ushindi. Yaani amesema anakwenda kutafuta ili mama nyumbani ale. Kwa hiyo ameenda kutafuta na amerudi na kitu mkononi. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Mama ni mama.
Sawa?
Ndo maana ya Mama J. Ndio sisi tumempa jina la Mama J. Mama J. Yeah, mama ni mama.
Au sio?
Na sisi tunawaheshimu sana wakina mama, kwa sababu hata mimi mwenyewe nitakuja kuwa mama. Kwa hiyo mama ni mama.
Na pia nimetoka kwa mama.
Na tumetoka kwa mama. Kwa hiyo mama ni mama. Ndio maana halisi ya Mama J.
Sawa sawa. Kutokana na ushindi wao wa jana na kuwa ni Watanzania wenzetu, sisi kama Yanga tunaomba mechi na Makolo kwa ajili ya kuwapongeza. Wakikubali jamani, mnishtue, mtanisanua. Akacheka sana. Hii ni posti ya Haji Manara masaa kadhaa tu mara baada ya kutangaza ushindi wa Simba Sports Club. By the way, comment ya Manara pia unaipokeaje? Pongezi za Manara pia hizo.
Unajua sometime bwana, kuna vitu vingine viko simple sana. Yeah, unajua sitamani sana kumzungumzia kwa sababu sidhani kama ni muhimu sana mimi kumzungumzia yeye. Mziwanda ana deal sana na timu yake. Mimi ni shabiki ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mashabiki wa Simba kunipokea. Yeye mwenyewe anajua ukweli kuhusiana na Simba, japokuwa alifanya kazi Simba akiwa amelewa, na sisi tunashukuru kwa sababu alikuwa ni mlevi na watu wanajua yeye ni mlevi wa taifa.
Ulevi unaozungumzia ulevi upi hapo? Ulevi wa labda ulevi wa madaraka, sifa zile za watu, au ulevi upi?
Yeye ndo atuweke sawa, kwa sababu yeye mwenyewe alizungumza kwamba nilikuwa Simba, nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo sasa angetufafanulia alikuwa amelewa nini. So mimi napita tu humo ambapo amepita kwamba ni mlevi, na mimi nitamuita mlevi wa taifa. Kama inawezekana hata serikali ipige marufuku swala la ulevi. Sijui ni ulevi wa namna gani, lakini wangeweka sawa hapa. Yeye anaujua ukubwa wa Simba. Anachokifanya sasa hivi ni sawa sawa na Abdalla kumuita Dula. Kwa hiyo tunajua anapitia hali gani. Unajua ukiwa sehemu ambayo umekwenda kwa ajili ya kumkomoa mtu inauma sana. Kwa hiyo anatafuta pa kufia. Sisi hatutaki kufiwa na mtu. Sisi wala hatuwezi kumjibu. Mziwanda hawezi kumjibu kwa sababu mimi nikimjibu bado tukisema tutumie vita ya maneno, yeye ana asilimia chache sana. Yaani tuseme sasa tutumie ile vita ya maneno, tujibishane kwa maneno. Mnaweza mkanifuata tu polisi mkamnamletea chakula, kwa sababu asilimia ya maneno yangu ambayo nayatumia ni asilimia 5 tu kwenye asilimia 100. Ni asilimia ndogo sana. Sijaamua kufanya. Yaani sijaamua sasa ya unataka show show, Mako Dinda, Mako Santana, mlingoti chuma, bendera chuma, tutakimbiana. But namrespect kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye alifanya wa mashabiki wengi wa Simba kunifahamu na heshimu mchango wake. Lakini linapokuja swala la Simba Sports Club, ukizungumzia kuhusiana na Simba, umemtachi shabiki yoyote wa Simba, umemtachi shabiki yoyote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nilishazungumzaga kitambo, mimi nitadili na kiumbe chochote ambacho kitaitukana na kuikashifu, hususan kuwatukana ama kuwakashifu viongozi wangu. Mimi nitadili nacho hichi kiumbe, kwa sababu mishasemaga mimi nimezaliwa Tanga, habari ile pale, mimi nimezaliwa hapa. Kwa hiyo mimi shombo sitoi mdomoni, mimi nanuka shombo, yani mimi ni zaidi ya shombo. Kwa hiyo kama wanataka hii vita ya maneno, it's okay, lakini tuje kwenye utani, tuzungumze utani basi. Mimi najua anachokizungumza yeye, anafurahi. Huyu ni mtu ambaye anacheka, yani hapo kafurahi kweli kweli. Unajua ukipenda kitu hivi, unajua kupenda ni automatical tu. Yani kuna vitu vya kuhama, lakini sio mapenzi ya timu, hususan ya timu. Ukiachana mapenzi ambayo yamezoeleka huko, mapenzi ya timu bro, yani yeye mwenyewe anaishi kwa mashaka. Mimi najua yani anaishi kwa mashaka. Mimi najua moja kati ya siku ambayo ilikuwa ya furaha kwake, hapo tu ameshindwa kuelezea. Umeona? Ameshindwa kuelezea. Of course sisi ni makorokoro, na tumesema tunakuja na pila makorokoro. Sisi ni makorokoro yenye faida. Yaani unajua yale makorokoro. Pale Simba tuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim Wajibu, Ibra Kadabra, Ibra Makorokoro. Yaani hilo jina hakupewa tu makorokoro, ni kutokana na miguu yake ilivyokuwa na mambo mengi. Sio kila mtu anayo mambo. Ndio maana akaitwa Ibrahim Wajibu, Ibra Kadabra, Ibra Makorokoro. Na ndio maana sisi tunaitwa Simba Sports Club, Makorokoro. Sisi jina tumelipokea na ni zuri, tumelipenda kwa sababu sisi ni makorokoro yenye faida. Na jana tulicheza pila makorokoro. Ndani ya pila makorokoro unapata pila biriani, unapata pila magoli mengi, unapata pila matobo, pila shapta shapta, pila yani unajicha pila kapeti, yani unajichagulia ukitaka pila butua butua unalipa. Yani ni dude fulani hivi ambalo hali ni makorokoro fulani ambayo ni mengi, yani unajua yani ni mengi, ni mengi. Kwa hiyo hilo jina sisi tumelipenda. Umeona makorokoro hapo mengi. Unaona sasa hivi tuna mabasi 4 sijui 6. Yote hayo ni makorokoro yanaongezeka. Tuna saini mikataba ya fedha. Yote hayo ni makorokoro mapya yanaongezeka. Makorokoro yenye faida ambayo yanapatikana ndani ya Simba tu, timu kubwa barani Afrika. Sisi tukizungumza timu kubwa hatuzungumzi eti kwa sababu eti tunaongea kujipamba. Twende pale kwenye orodha ya CAF, vilabu 40 pale bora Afrika, vilabu vikubwa Afrika. Simba ipo namba 14. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba wewe tafuta timu kuanzia 1 mpaka 50. Ukikuta hicho hivi Vibwengo FC vipo, nishtue.